E bana, sisi tupo jiji hili la Dar es Salaam, licha kuwa hali ya hewa ni rafiki zaidi kupunguza joto ambalo huwa tunakabiliana nalo wenyeji wa jiji hili la Dar es Salaam. Lakini nikukumbushe tu siku ya Pasaka tarehe 20 kulikuwa kuna mtoko pale New Amaan Complex. Simba wakagawa zawadi ya bao moja kwa wanasimba licha ya kuwa kuna minong'ono ya hapa na pale, lakini Jumatatu ya Pasaka pia Young Africans wakagawa burudani ama zawadi kwa bao 4 kwa mashabiki wao. Minong'ono pia imekuwepo kwa mlinda mlango wa Fountain Gate na mengine mengi tutapata kuyasikia kutoka kwa Simba Ulaya. Kwa upande wake yeye ametazamaje michezo yote ambayo ilikuwa weekend ya Jumapili pamoja na Jumatatu ya siku ya Pasaka? Leo tukiwa hapa Grand Care, yako iko vipi Simba Ulaya?
Ebana, fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jumapili ya Pasaka nilisali pale Mtakatifu Joseph Minara Miwili Ngoma Kongo, kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama ulivyonikuta ndugu yako, niko vizuri, niko fire, balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri. Nimetoka Dar es Salaam katika uchumi wa blue. Target ilikuwa ni kuingia finali. Na uwezo ukaingia finali bila kupata matokeo. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Tumeona kwenye grupu letu la shirikisho Berkane amemfunga Constantine goli 4-0 wakiwa kwao.
Ana mtaji mkubwa zaidi.
Mtaji mkubwa, mtaji rafiki, wale kupata 5 na kuendelea.
Mtaji mkubwa sana.
Nikiwaangalia naona na wale hawakuwa na nidhamu ya mchezo, ndio kisa cha kuadhibiwa. Maana kuna stage ukishafikia lazima muwe na nidhamu.
Mheshimu
Na huku klabu bingwa tumeona hakuna aliyopata hata goli hili, wale wa nyumbani hawakupata hata goli hili.
mmoja.
Sisi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametujalia, tumepata goli moja tukiwa nyumbani, japo ilikuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana, tumekosa magoli mengi sana. Ndio mchezo wa mpira wa miguu jinsi ulivyo. Kwa hiyo nipo ndugu yako, niko vizuri, niko fire, niko moto kaka.
Umemzungumzia RS Berkane, alikutana na Stellenbosch na akamfanya vibaya sana kwa idadi ya mabao 5. Constantine kafungwa bao 4. Simba Sports wengi wanajiona ikienda fainali. Mtaji ambao RS Berkane anao umempa asilimia karibuni 80 za kuiona fainali. Vipi Simba Sports akienda fainali na RS Berkane? Kibarua unakiona kina ugumu kiasi gani?
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ukishafika finali ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mara nyingi finali inachezwa sana sana kimbinu, na ukimwangalia hata kocha wetu pamoja na technical bench kwa ujumla, ana mbinu zaidi za kuheshimu watu, hasa timu kama ile. Unajua Berkane sio timu ya kubeza na ipo kwenye viwango muda mrefu vya kuheshimishiana. Unajua ukishakuwa na timu ambayo mko wote kwenye namba 1 mpaka kwenye 10, mko hapa katikati pamoja, lazima kidogo mheshimiane. Na sisi Berkane tushakucheza nao, tunawakumbuka. Sio timu ya kubeza, ni timu nzuri yenye quality ya juu. Mechi haitakuwa nyepesi kama Mungu atatujalia kwenda kuingia finali. Maana kuna ile kujalia. Usiseme kwamba ninakwenda wakati huwezi jua itakuwaje.
Kufika. Ya kesho yatakuwaje wewe?
Maanake tayari mpaka sasa hivi tushatanguliza mguu mmoja
Fainali.
finali.
Mmoja mmeubakisha.
Sare ya aina yoyote tutakayepata, sare ya aina yoyote tutakayepata South Africa tumepenya.
Nyama
Kuna baadhi ya matokeo yatakayopatikana tumepenya. Yaani mpaka sasa hivi tayari tushajihakikishia, tofauti na wale. Hata kama sasa hivi CAF labda uamuzi tu wa bwana hao waliokuwa na pointi basi finali moja kwa moja tunacheza sisi na Berkane. Yaani kama itamulika. Lakini awali yote kwa yote nakishukuru sana kikosi changu, nashukuru sana technical bench kwa ujumla. Kingine bwana, bila kusahau nawashukuru sana sana wana Simba, Wazanzibari, wa Tanzania bara, nje ya Tanzania bara, walijitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Nimefarijika, nimefurahi sana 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 kakaangu. Mechi haikuwa nyepesi. Mechi haikuwa, ukitaka kujua kwamba mechi haikuwa nyepesi, Tanzania bara, Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, Msumbiji, sijui Sudani, si wapi, wote tulishiriki ya mashindano ya kimataifa.
nyepesi.
Lakini sisi Simba Sports, Mwenyezi Mungu ndo alitujalia tumefanikiwa katika ukanda huu wa CECAFA. Kwa kuna COSAFA, kuna CECAFA. Timu mbili ndo zinazochuana kutaka kuingia final. Kwa hiyo mimi kwa hapa bro, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupatia kwa wana Simba kakangu. Japo finali na wale nyumbani kwao, na nimewafuatilia sana wale. Wale nyumbani kwao sio kwamba afungiki.
wanafungika, na huwezi amini ninachokuambia. Sisi South Africa tutakuwepo wengi kuliko wale. Yaani sisi South Africa tuna mashabiki wengi kuliko wao wale.
Stellenbosch.
Bro, South Africa kwanza wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Kongomani, wale wote wanaoishi kule South Africa, wale wote watakuja kuisupport timu yetu.
Yaani unachokizungumza ni sawa na Young Africans walivyokuwa na idadi kubwa ya mashabiki pale Tanzanite kwa raha kuliko Fountain Gate wenyewe.
Ndio maana yake.
Okay.
Ndio maana yake. Tena wale watu tunaongelea watani, walikuwa na shabiki mpaka golikipa wa ile timu waliocheza naye jana.
Young Africans. Sasa golikipa anakuwaje shabiki wa?
Si umeona wewe kuona assist zile?
Sasa yeye anahusikaje na ushabiki?
Ndio maana yake.
Si mistake zile za mchezo.
Umemsikia kocha wao kasema nini? Wamepeana zawadi.
Hivi jana ilikuwa ni siku ya zawadi. Kwa hiyo ile imechukuliwa kama wamepeana.
Wamepeana. Nimecheka sana jana. Yaani katika siku nilizocheka duniani jana nimecheka sana.
Jana.
Yaani ule kipa hana uwezo hata kudakia Kurasini veterani, hana uwezo kudakia Mburahati veterani, hana uwezo kudakia timu yoyote ya veterani.
Umefurahi sana. John Nobo.
Hana uwezo. Mimi
Nigeria yule golikipa Nigeria.
hana uwezo hata kidogo. Tena yule si ukaja si kwa vigezo gani vilivyosababisha mpaka aje acheze aje. Wale ndio yani katika usajili unaofanyika bro, waligia ndani kwa wachezaji wa kutoka nje. Yaani yule ndio mchezaji ambaye mimi sijawahi kumuona mbovu kama yule. Si ukatoka Nigeria wana yule sio Nigeria.
Wewe umemuona kwenye mechi ya Young Africans au umemfuatilia muda mrefu kujua kwamba ni mlinda mlango ambaye hana vigezo vya kupita kwa pasi milioni?
Sisi tulicheza naye yule. Muda mwingi alikuwa anatumia kuchelewesha mipira mpaka kapewa kadi nyekundu. Tumecheza naye, tumemuona, yani muda mwingi limekaa kama dudu fulani, yani ile wiki, yani anajichelewesha chelewesha, yule kipa ukisikia watu ndio wanataka kuharibu mpira wetu. Nigeria sasa walikuwa kwenye viwango vya mpira tunawaelewa elewa. Sasa yule nafikiri ndio chanzo na yeye mmoja wapo wa kuharibu mpira wetu. Hatataka kutuharibia mpira, yule hafai kabisa yule, yaani hafai kwa mpira wetu.
Sasa anauharibu kwa njia ipi? Swali linakuja kwamba anauharibu kwa njia ipi?
Yaani kwa nini anaharibu kwa njia ipi? Kipa wa kigeni, mchezaji wa kigeni lazima uwe na quality ya kuwashawishi watu. Mchezaji mzaa, golikipa mzaa anajifundisha nini sasa kwa yule? Wapa anajifundisha nini? Ana copy na kupesti kwa kitu gani alichokuwa nacho? Kipa mbovu kabisa yule pale, sio umemwokota wapi wale jamaa wale? Afai kabisa hata kwa kurumagia mpira wetu. Ujue bro, nikwambie sisi Simba Sports hivi viwango vya CAF kufika nafasi ya 4 sio kwamba labda tumebuni au labda imekuja tu ghafla. Yani mwekezaji wetu kabla CAF hajatuelewa vizuri sana kwamba Simba iko nafasi ya ngapi, tumekwenda tumekukuruka tu, wamekuja watu wa aina mbalimbali, wachezaji wa aina mbalimbali, tumekwenda mpaka tumejitafuta mpaka sasa hivi tena sasa hivi tunatengeneza timu.
Mmejipata.
Yaani tunatengeneza timu tayari tuko nafasi ya 4. Je, timu tukiwa tayari timu tayari ishajishikilia ile tumejipata ile kisawa sawa, unategemea nini kama sio namba kwanza, 2, 3 barani Afrika?
Imeshajipata.
Sasa unapokuwa wewe mchezaji wa kigeni, yaonyeshe yale kwa nini watu wamekutafirisha. Kwanza yule kuna kibali cha kuishi, sio kibali cha kazi, jinsi anavyolala yule alipwa hela yetu, yule analipwa dola. Yaani yule kama mimi ndo ningekuwa kiongozi wa ile timu leo hii tayari ishampa hela yake, rudi kwenu, hapa sikutaki hata kukuona.
Mkataba unavunjika.
Faster.
Hamna kusubiri.
Ningefanya ubaya ubwela.
Unaipa timu hasara.
Bro, huwezi kukaa na mfanyakazi hewa. Yule unajua ni mfanyakazi hewa. Katika wafanyakazi hewa yule ni mmoja.
Yule mfanyakazi hewa.
Na mimi nitashangaa nikiona wale Singida na ni Fountain Gate wale, kama mpaka leo hii bado wanaye yule. Mpaka leo hii kama nitawashangaa sana. Kama watabaki nao, nao watakuwa ndio chanzo cha kushusha mpira wetu. Mpira wetu sisi tunataka uende vile. Bro, juzi kati hapa kama unafuatilia vizuri football, ilikuwa timu za Kenya tunaziogopa. Kama kumbukumbu yako. Timu za Rwanda pressure inatupata. Tukicheza na timu za Kongo zote tumezishusha kutokana na nini?
Lakini zikaporomoka.
Quality ya wachezaji tunaoleta wa kigeni wamekuja kuboost na wachezaji tulikuwa nao.
Ligi imekuwa na mvuto.
Ligi yetu imekuwa na, yani kila mechi kwetu sisi inakuwa gandukeke gandukaka.
Hapana.
Aliovaa amevaa, hakuna kuvua, watu wote wako strong, wako imara, ligi inakuweko.
Gwanda linakaukia kwenye mwili.
Sasa wewe mchezaji, bro, tena kwa nini tumekwenda huko bwana? Mimi nitakata kabisa tusiaongelea, tuongelee habari yetu tunakokwenda kwenda kupanda aeroplane.
Ndio mpira, yani huo ndio mpira. Ndio mpira.
Jafet wa mipango bwana, mbona unataka kulitoa kwenye reli bwana?
Yaani Simba Ulaya ni mpira. Sasa nikajua ile burudani watu walivyosherehekea Jumatatu ya Pasaka, itakuwa Simba Ulaya na imemfikia ile burudani kwa sababu ni burudani kwa wote.
Bro, Nilipata bahati ya kwenda Zanzibar. Kwanza nilipata bahati ya kwenda Misri kwa gharama zangu mwenyewe. Nimekwenda Zanzibar, unajua nafuatilia football. Mimi katika starehe namba moja. Starehe namba moja ni kushiriki ibada.
Namba 1.
Yaani kushiriki ibada ndio iko ndani ya mudamu. Na ndio maana hata Zanzibar nimecheza miaka 12 na miezi 11 na Jumapili moja ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili.
Moja.
Hii Zanzibar nilivyoingia. Kwa kwanza namba moja mimi ni ibada. Mbili ndio kwenye mambo ya burudani. Burudani yenyewe mimi ni football. Unavyoniona situmii sigara bwege, situmii sio kinywaji mweleka, yani situmii ulevi wa aina yoyote. Kwa mimi mtu nikiona kwenye football anataka hii football yetu aipeleke anavyotaka bro. Kwanza mimi nataka leo nikupe siri moja. Tawala zote zimepita za viongozi wa football. Sijaona utawala ambao uko makini na mpira wetu hadi umepanda kama huyu jamaa wa Tanga huyu ambaye aliofiwa na mamake, nampa pole sana, Wallace Karia na jopo lake lile kidao na wengine na bodi ya ligi ya kina Maskasongo mzee wetu Mguto, wametengeneza mpira wetu umekuwa umeheshimika kupita maelezo. Kila mchezaji mwenye quality hali ya juu anatakaje aje kuchezea Tanzania. Umenisoma bro?
Nakusoma vizuri.
Hii nampongeza sana Karia, sana Karia. Karia ukimuona ukimwambia bwana PASI MILIONI anakupa big up.
Salute.
Anakupa big up, mpira umeukuza, mpira umeutengeneza. Lakini sio kwa wachezaji wa staili hii. Nahisi kuna watu wanataka mpira wa uporomoshe.
Wanatokea upande gani?
Bro,
Wapo ndani ya nchi au nje ya nchi?
itakuwa ndani ya nchi hii.
Upande gani?
Wanataka kuporomosha mpira kwa sababu zao wenyewe binafsi.
Na wao wanahusika kwenye mpira watu
Si watu wa mpira na wao, bro, mpira unapanda. Sasa wewe uwezekaniki mpira unapanda afu linatokea jitu tu linataka liushushe. Namwambia Karia awe makini. Awe makini. Haya aliyotufanyia kuhusu mpira wetu bro,
hao watu ambao kwa hayo unayozungumzwa kwamba hawawezi kuchukuliwa hatua za kinidhamu pindi nyie mnapoona hivyo viashiria. Na ni viashiria gani ambavyo vinawaaminisha kwamba kuna watu wanataka kushusha mpira?
si matokeo kama vile kipa linafanya vitu vya kijingajinga kama vile. Unafikiri kama anafuatilia watu hawezi kugundua? Yule anatakiwa afuatiliwe yule kipa, watu wakagundua kwa nini amefanya vitu kama vile. Haiwezekani bro. Tumetoka Zanzibar, mechi tumecheza hapa ile ya kwanza ile na Al Masry. Mama katoa goli bei gani?
Milioni 10.
Milioni 10. Tumekwenda Zanzibar goli bei gani?
20.
Unafanya masiara. Mama anataka mpira naye ukue. Mpira ndio maana ulikuta wachezaji wetu wanapambana wapate magoli mengi, wapate magoli mengi. Bro, milioni 20 sio hela masiala masiala. Mama anaweka kwenye goli. Lengo lake nini mama? Mpira ukue. Waziri wetu Kalabakata Kabudi wa football wa michezo anataka mpira uendelee.
Uendelee.
Mwana FA mheshimiwa anataka mpira.
Uendelee.
Sasa na mpira ndo kila mtu anaupenda. Kwa nini sisi watu wa football tukaamua tu mpira ili watu wazidi kuupenda na wazidi kukua, tusiwe pekee tukipetu, tupeleke hadi kwa viongozi wa dini. Tukamwita Bulldozer, tukamwita Waridi wa Dar es Salaam, Ili mradi nini? Hata kama unashiriki ibada lakini ujue watu nao tuko kwenye football vile vile, nao tupo vile vile. Yaani upendo, amani, ya umoja wetu uendelee, yani kushikamana.
Young Africans wamebakiza mechi tatu watangaze ubingwa. Katika mechi hizo tatu tarehe ya dabi bado haijapangwa. Tafsiri ya haraka, lile ambalo walilisema wanaendelea kulisimamia, dabi haitochezwa. Mechi tatu zimsalia. Simba Sports yupo kimataifa na bado ana viporo vya mechi. Njia ya kufikia ubingwa kwa Simba Sports, unaona ugumu wake upo kwa kiasi gani?
Haina mkate mgumu mbele ya chai. Kwa timu nilokuwa naye mimi sina wasiwasi na yote. Sisi tutacheza mechi zetu zote tutakazoagizwa na bodi ya ligi. Kuna mechi hii inatakiwa ucheze fulani, sehemu fulani tunacheza. Mechi hii tarehe fulani tunacheza. Hakuna hata mechi moja ambayo tutaambiwa tucheze hatutokwenda. Sisi Simba Sports, mechi yoyote tutakaambiwa tucheze, tutacheza mechi pasi na shaka ya aina yoyote. Kwa nguvu zake Mungu na imani tutapata matokeo pasi na shaka na yote bro.
Anaitwa Simba Ulaya, popote muda wowote, ratiba itakapotoka wenyewe wapo tayari kucheza mechi. Simba Sports anaiona mbali zaidi ikiwa imetanguliza mguu mmoja kwenda hatua ya fainali, lakini mmoja huko hapa nusu fainali kukabiliana na Stellenbosch katika uwanja wao wa ugenini pindi watakapokwenda kwenye kibarua cha dakika 90 tarehe 27. Unalipi la kuambia Simba Ulaya? Kuna mashabiki ambao walipaza sauti kwa mchezaji Jean Charles Ahoua, lakini katika mechi ya marejeano, lipi unalo la kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports?
Kwanza ni washukuru mashabiki wenzangu wa Simba Sports ambao walibahatika tulikutana kule Zanzibar, kakangu Kisampo pamoja na Saleh Majapa, watu wa Arusha wa Kisampo pamoja na Saleh Majapa, na kakangu ambaye sijawahi kumuona siku nyingi kwenye mpira, lakini nimeona naye mpira ulivyokuwa umenoga, naye nimemuona akajitokeza naye tulikuwa naye Zanzibar, anaitwa Saleh Toshi, watu wamezoea kumuita Toshi, Saleh Toshi.
Akajitokeza. Okay. Oh, Toshi. Okay.
Nimeona morali wake na mapenzi yake kwa timu yetu. Nikamwona pembeni hapa alikuja naye mzee Hamis Kondo, mzee wa kanzu nyeupe. Niliona katika target yetu ni tupate matokeo, lakini ndio hivyo, aliyekula amekula. Aliyekula amekula.
Aliyekula kala.
Kila jambo ukipewa na Mwenyezi Mungu, kama uliomba inabidi ulishukuru.
Kabisa.
Inabidi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tujipange kwenye mechi tunaokwenda South Africa.
South Africa.
Kama mambo yatakuwa mazuri, mambo yangu kaka vizuri kidogo, si unajua kule lazima uwe aeroplane, lazima kidogo uwe na malundo au jichange ndio uende, si unajua tena.
Unakwea aeroplane. Ujichange dola 800 hivi mia ngapi
Na kingine kwa wale watu ambao labda walikuwa wanabeza baadhi ya wachezaji wetu, tusiwabeze kwa sababu wale ndio wachezaji wetu, ndio ambao sisi tunawategemea. Tuko kwenye vita ya kuendelea kupambana kuisupport timu yetu. Tuendelee kuisupport timu yetu japo tunakosa magoli mengi sana, na ukiangalia kweli tumekosa magoli mengi sana, na ukiangalia katika timu tunazocheza mashindano ya kimataifa, sisi ndio timu pekee tumekosa goli. Nimepiga hesabu juzi zinafika zaidi ya 30 hizo ambazo tumekosa, lakini haya yote ni mipango ya Mungu. Tuendeleze dua na sala kumwomba Mwenyezi Mungu, basi at least hata kutokea yani zile goli tusizikose sana nyingi. Tuwape nguvu wachezaji wetu, na imani Fadlu Davids na wachezaji wetu wako vizuri, wako fire, wako moto. Slogan yetu ibaki pale pale ya ubaya ubwela, Simba nguvu moja. Mimi sina wasiwasi na yote kakaangu.
Ili juma tunatembea na kauli mbiu gani mpaka tarehe 27?
Hapa tunakwenda finali kwa kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amemaliza Simba Ulaya, pasi mingi mingi, PASI MILIONI, hatujazihesabu. Zilikuwa milioni ngapi pale uwanja wa New Amaan Complex?
Azile zilikuwa milioni 757,000.
Zimeshuka kidogo kwa sababu tulikuwa tunacheza kwenye milioni 900, sasa zimeshuka kwenye 700. Acha tusubiri South Africa itakuwaje. Langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Abusta Vibes.